Kwingineko, ukoo wa Abangachi ambao ni kati ya koo za jamii pana ya Abatachoni, juma hii imemtawaza mwenyekiti wake mpya Daktari Patrick Manyonge Juma baada ya aliyekuwa mwenyekiti kufariki mapema mwaka 2023. Wito wa kudumisha utamaduni na elimu ukishamiri kwenye hafla hii. Huyo hapa Edwin Sasaka.
Sherehe hiyo iliandaliwa katika kijiji cha Tuliongo, wadi ya Bokoli kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali, huku Julius Namasaka ambaye ni mwenyekiti wa utamaduni wa jamii ya Tachoni akiweka wazi kuwa mwenyekiti huyo mpya aliafiki vigezo vyote vya kuwa mwenyekiti.
Leo tumekuwa na sherehe kubwa kuhusu mambo yetu ya utamaduni na kuwa na nafasi ama kupata nafasi hiyo katika nyumba yetu hasa ya Watajoni ama Wangachi. Kitu cha kwanza kulingana na mila na desturi, uwe umetahiriwa kwa poma. Kitu cha pili, pia uwe umepanda muti wetu ambao unaitwa mtoto, ili Watajoni waone ya kwamba wewe pia unastahili heshima hiyo. Kitu cha tatu, pia tunaangalia elimu. Lazima pia uwe na elimu na jinsi unavyoishi na familia ama na watu wengine ama majirani. Kwa hivyo hata siku ya leo vile tumefanya hii sherehe kuhusu Ngachi, Tachoni, kuna daktari kupata hiyo nafasi, nina njia ambazo nimesema amepitia hizo zote kulingana na utamaduni wetu.
Mwenyekiti huyo mpya Daktari Patrick Manyonge ametoa ahadi ya kuimarisha na kulinda utamaduni, uchumi na masuala ya elimu ya kufanikisha malengo ya jamii hiyo.
Mmenipea nafasi, nataka kuwasihi wote tukae pamoja, alafu tukishakaa pamoja tukuwe na muongozo mmoja. Hatutaki kuonekana kama watu ambao wametawanyika. Nataka pia nichukue nafasi hii vile mmenipea nafasi hii ya kuwa national chairman, niwaambie ya kwamba tuzingatie mambo ya masomo, tupatie watoto wetu elimu ya kutosha, ili watoto nafasi zikipatikana, iwe ng'ambo iwe hapa kwa nchi yetu, watoto wetu wapate nafasi kwa sababu wamesoma.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo ni mbunge Martin Pepela wa Webuye Mashariki, mbunge Didmus Barasa wa Kimilili na mwanasiasa Evans Murumba, waliomtaka mwenyekiti huyo kujukumikia jamii hiyo kwa uwazi.
Tumekuja hapa kuungana na yeye ndio tumpatie madaraka na mamlaka ya kusimamia ukoo wetu. Na sababu hii mwaka ni mwaka ya circumcision. Tunasema hata mwelekeo yeye ndiye anatoa kwa watu wetu venye mila zetu zinafuata. Tunaomba county government ya Bungoma na serikali kuu ilete budget ile inaweza guza hizi jamii.
Wakati huo huo, swala la mswada wa fedha lilijitokeza huku Wanyonyi pamoja na mwanasiasa Evans Murumba wakitaka wabunge kuwa makini wakati wanaangazia swala hilo.
Mambo ya finance bill, sisi tumesema finance bill wakati hii lazima ikuwe finance bill ambayo inajali mwananchi wa kawaida, ambaye inajali mama mboga, ambaye inajali mwana bodaboda, ambayo inajali maisha ambayo Kenya hii iko ndani. Hatuna shida ya kwamba Kenya hii kusonga mbele lazima tutoe ushuru, lakini lazima pia ikuwe ushuru ambayo ita balance between maisha ya mwananchi wa kawaida na Kenya kupata ushuru kujenga nchi ya Kenya.
Nikiripotia West TV kutoka Tulionga, wadi ya Bokoli, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin Sasaka.